Sawa bwana, maana Jasini mchokozi sana wewe. Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa 69 Media TZ, na hii ni The Gossip Table. I go for the name of Sammy Baby, it's a girl here, na niko hapa kusogezea kile ambacho nimekuandalia. Mambo ni mengi, muda mchache, lakini kubwa zaidi endelea kuwa na familia 69 Media kwa kuamua kuichagua na kusubscribe, bonyeza alama ya kengele, uwe na familia bora kabisa kuweza kupata update zetu zote. Tunakupa umbea moto moto hapa The Gossip Table, tayari niko hewani kuhakikisha kwamba nakuletea kile ambacho nimekuandalia. Kwa nyie mashabiki wenye tabia ama msiokuwa na mipaka na wasanii, jamani, hebu kidogo mjaribu kuangalia pia mnadili na watu gani. Hii tumekuwa tukizungumza sana. Kuna baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wakiweza kwenda kwenye peji za wasanii kuwatukana, lakini pia kuna baadhi ya mashabiki ambazo wamekuwa wakienda kwenye DM za wasanii kuwatukana ama kuwatishia ama kuhack ama pia kuwa approach. Sio naelewa vizuri. Sasa katika watu ambao sikutegemea kama watakuja kuzungumza hili jambo, na mpaka unaona mtu anazungumza jambo kama hili basi ujue amekwazika. Sio naelewa vizuri. Na unaambiwa usione kobe kainama basi ujue anatunga sheria. Lakini pia kuna watu fulani hivi ambao wana aina ya maisha wanaoishi, wanaishi maisha ambao ni low-key, hawapendi mambo yao kujulikana, hawapendi usumbufu, hawapendi chochote. Hapa nawazungumzia watu gani? Navy Kenzo, Aika na Nahreel. Hawa ni moja kati ya kapo bora sana Bongo kuweza sio niiteje hii? Yaani ni kapo ambayo kwanza tujawahi kusikia magomvi yao. Sio nielewa vizuri. Yaani sio kwamba hawagombani, ni watu ambao wanaishi maisha kimahusiano lakini yenye usiri mkubwa. Miaka 10 na kitu kwenye mahusiano, hakuna scandals, hakuna kiki, hakuna chochote kile ambacho unaweza ukasema he, Navy Kenzo na wenyewe. Kwa hivyo ni kapo ambayo imekuwa inaishi katika mahusiano ya ukimya sana na usiri mkubwa. Lakini pia ni kapo ambayo hata itaamua kufanya kazi zake haiwezi kufanya kazi kwa kutumia kiki. Yaani mimi sijawahi kusikia Aika na Nahreel wakifanya kazi kwa kutumia kiki. Kwa hivyo ile ambayo nakuja kuzungumza hapa wengi wamechukulia kama ni kiki, huenda pia likawa sio kiki ama likawa ni kiki. Hatuwezi kuelewa ama kujua. Sio naelewa vizuri. Mara mwisho mimi nilikutana na Navy Kenzo kwenye shughuli ya Jux na wakazungumza mengi ikiwemo swala zima la kwa nini mambo yao yaweke hadharani. Wakasema wao ni wanafamilia, wao wana watoto, ni mama na baba, kwa hivyo mambo mengine ya kifamilia yanaishia ndani, wakitoka nje basi ni kunufaisha ama kuwaburudisha tu mashabiki. Sasa katika hili hapa namzungumzia Aika. Aika ni mwanadada ambaye ni mtulivu sana, anafanya kazi zake kwa ukimya na kutokuangalia skendo wala jambo jingine lolote. Na sijawahi kusikia Aika hata mashosta alionao kwamba ni watu fulani, celebrities fulani ambao wanaweka maisha yao hadharani. Zaidi tu alikuwa karibu sana na Vanessa Mdee pamoja na Mimi Mars, labda na washikaji wengine wengi, lakini sio yule mtu ambaye yuko karibu na wale mastaa ambao watu wa skendo ama watu wa kiki. Aika bwana, kuna jambo ambalo amekutana nalo sasa akaamua kuja nalo hadharani. Huenda pia wale ambao wanafanya hiki kitu basi natakiwa mkae kwa password. Katika ujumbe ambao umewashitua mashabiki wengi mitandaoni, nami nikasema ni nani kwenye The Gossip nisizungumze hii, imekaa kiumbea umbea, imekaa kiubuyubuyu. Mimi naye basi nikasema Sammy Baby nije hapa nizungumze hili. Bwana Aika kwenye Insta yake aliandika kitu fulani ambacho pia kiliwafanya huenda watu wajiulize mara mbili mbili, kulikoni, mbona Aika ameandika vile ama namna gani vipi? Lakini mimi nipende tu kusoma ujumbe wa Aika hapa jamani. Okay, sawa. Kwanza amesemaje? Before I expose the DMs this Friday, any confession? Hey, kizungu iko sawa. Lakini ujumbe huu ikiwa inamaanisha kwamba Aika alizungumza kitu na kuposti kwenye Insta story yake na kusema kwamba amechoshwa na DM, yani nimechoshwa na DM zenu, Ijumaa navujisha. Sio naelewa vizuri. Sawa. Kwa hivyo Aika alisema ifikapo Ijumaa ataweka hadharani baadhi ya DM hizo.
Na hii ni kutokana na kuchoshwa ama kuonesha kuchoka na tabia ya watu kumtumia jumbe za moja kwa moja, ni DMs zisizokuwa na mipaka. Unajua kuna ile kitu hata kama kwa sisi ambao sio watu maarufu, sio mastaa, kuna ile kitu unakutana na watu, yani mtu kakuporomoshia SMS hizo hata 10 kwa mtu mmoja, ambazo pia saa zingine huenda zikawa zina approaching ndani yake, ama zikawa zina matusi ndani yake, ama kukudhihaki, vitu kama hivyo. Na hivi vitu bwana, mastaa wanakutana navyo sana, vitu kama hivi, kutukanwa, kushambuliwa. Ndio maana kuna kipindi Dully Sykes aliwahi kuzungumza na kuwasema sana mashabiki ambao wanaingia kwenye peji za wasanii na kuanza kuwatukana. Unakuta mtu kaposti kitu chake cha kawaida tu, anakuja mtu anaanza kumtukana na mshambulia matusi. Kumbuka huyo ni kioo cha jamii, na hao sio kwamba hao celebrities kwamba maisha wanayoishi ndio maisha yao. Kuna wakati pia anatakiwa aishi vile kwa ajili ya kazi yake tu, lakini ukikuta ndani ni watu wazuri. Tumzungumzie pia hata Gigy Money. Gigy Money pia ni mtu ambaye huwa anashambuliwa na mashabiki huko, lakini amini usiamini, Gigy Money ni nje tu, akirudi ndani yeye ni mama, yani mama aliyenyooka kweli kweli, ni mama bora. Sio unaelewa vizuri. Kwa hivyo kuna wakati pia mnapokuwa mnawashambulia ama kuwafuata DM zao kwenye Insta zao kuanza kuwatukana, kumbukeni hao nao pia wana familia. Watu maarufu wana familia zao, wana maisha yao. Unapoingia unamtukana mtu, unamshambulia kwa matusi, dhihaka, nayo inakuwa haipendezi, kwa sababu hakuna kitu kibaya kama mitandao. Mambo ya mitandaoni ndugu yangu yanaishi, mambo ya mitandaoni yanakaa. Kuna wakati pia umemtukana mtu kama huyu, watoto wake wanaona mama wako akitukanwa, kwa jambo sio zuri. Kwa hivyo bwana Aika akaja na hilo, japo wengi hawajategemea. Kwa nini Aika ni mtu ambaye yuko low key sana na anaishi maisha ya kawaida ambayo hataki kila mtu ajue anaishije, lakini kaja na ujumbe huo kwamba amechoshwa na DM zenu. Kwa hivyo kwa wewe ambaye sasa umeenda umemDM Aika na ujumbe ambao mipaka yako hujaizingatia vizuri, vigingi hujaviweka vizuri, kwa hivyo bwana, Ijumaa muwe tu tayari tayari. Yaani kashindwa tu kwenda kuishia kumuonesha mume wake, bali pia anataka aweke hadharani. Japo kauli hii kwa upande mwingine imezungumzwa kwamba heti huenda ikawa ni kweli kuna DM za labda zisizofaa kwake yeye, anataka kuziexpose, ama kuna project mpya, kwa sababu bwana ukiangalia Navy Kenzo nao pia wamekaa muda mrefu hawajaachia project na wamekuwa ni watu ambao wako kimya sana. Labda huenda kuna mambo mengine wanayafanya, biashara zao na vitu vingine kama hivyo, ndio maana hawajaachia project zao. Lakini sasa hili linazungumzwa kwamba kwa ujumbe wa Aika huenda kuna mawili. Je, jumbe hizo zinahusu project mpya au zinahusiana na mahusiano? Hii nayo imeweka kizingimkuti, yani imeacha watu kubaki na sintofahamu kwenye vichwa vyao kwamba kulikoni, Aika anazungumzia kitu gani? Kwa hivyo ni kukaa tu tayari kwa wewe ambaye sasa ulimtumia. Ukisikia za mwezi 40, Ijumaa ndo siku ya 40. Kwa hivyo sisi kila tusubiri tu jambo gani ambalo Navy Kenzo ameamua kuliandaa, ama ni kweli kuna hilo jambo sisi tunasubiri. Sisi ni kina nani bwana? Lakini kwa nyie, narudi pale pale, kwa nyie mashabiki wenye tabia za kushambulia mastaa wenu mitandaoni, mwache bwana, sio jambo zuri. Hawa nao pia ni binadamu, mambo wanayofanya kulingana na kazi zao, kwa hiyo haina haja. Na kwa nyie mashabiki ambao pia mnaenda mnawafuata watu maarufu ambao pia ni wake za watu, mnawatongoza mitandaoni wa DM, mwache. Kwa hivyo bwana, sio kile mtu maarufu kwamba ndio anaweza kawa ni muuni ama kuna maisha fulani hivi ya kihuni anaishi. Hapana, hizo ni kazi zao. Tujifunze kuwaheshimu hawa watu kwa sababu wanatupa burudani, wanatupa elimu pia. Kwa hivyo tujifunze kuwaheshimu, iwe ni waigizaji, iwe ni wasanii wa Bongo Flava, wasanii wa Singeli, wasanii wa gossip. Kwa hiyo wote tuendelee tu kuwaheshimu. Hata sisi pia mapresenter muendelee kutuheshimu sababu pia tunawafikishia habari nyingi. Kwa hivyo bwana, kwa wewe kama ulimDM Aika, jiandae kuaibika Ijumaa. Sio mimi, lakini ni yeye anakwenda kuibua jambo. Mimi kwa wakati huu hapa namaliza. Hii ni The Gossip Table, lakini kubwa zaidi na kuhamasisha ama na kuhimiza kusubscribe YouTube channel yetu 69Mediatz, na unakuwa mtu wa kwanza kupata update zetu zote. Lakini pia Instagram tunapatikana kwa uzuri kabisa, bila kusahau Facebook, TikTok. Mambo yanakuwa ni bam bam. It's a girl Sammy Babe. Till next time, bye bye.